Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.
Sasa ushauri wangu uko hivi: katika Biblia na katika ulimwengu hakuna kiongozi yeyote awe wa kidini au wa kiimani aliyesimama kushindana na serikali ya mahali popote akabaki salama.
Pastor Samsoni, huna cha kuwaonya wala cha kuwashauri kikosi kazi cha Injili au kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu wewe una maandiko matakatifu wala hauna neno la Mungu. Lakini kanisa la mchungaji Mbarikiwa ni miongoni mwa makanisa machache ambayo yanaliishi neno la Mungu au yanatafasiri neno la Mungu kwa vitendo. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi, pamoja na wote waliokusikiliza na Watanzania kwa ujumla, kwamba uovu ni uovu, halafu haki ni haki. Uovu na haki havitafika mahali vishikamane. Siku zote uovu na haki vinapingana. Lakini pia jambo la pili, lazima utambue hivyo unavyoelewa kwa mujibu wa maandiko sivyo ilivyo kwa mujibu wa neno la Mungu. Kama kuna kitu chenye nguvu duniani na mbinguni ni kanisa. Kama unaamini kwamba serikali ina nguvu, kamuulize Farao. Farao ilikuwa ni taifa lenye nguvu, ilikuwa ni serikali yenye nguvu, lakini kikundi cha watu wachache kinachoitwa kanisa kilitoa jasho mpaka Farao akanyosha mikono. Kwa hiyo hizi takataka za maneno unazoziingiza katikati ya jamii, peleka mbali, kwa maana wewe ni miongoni mwa wachungaji wale ambao neno la Mungu linasema watu wangu huangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninyi mlipaswa mpate maarifa. Wachungaji wa namna yako mlipaswa mpate maarifa. Mkishapata maarifa ya kweli ndiyo mfundishe. Sasa kwa maneno hayo uliyoyazungumza kuhusu Mbarikiwa na kanisa lake, unapaswa ukae kimya, kwa maana huna unachokielewa. Na haya ndiyo madhara ya wachungaji wengi kuwa na maandiko na kushindwa kuwa na neno la Mungu. Kuwa na maandiko maana yake nini? Kuwa na maandiko ni mtu anasoma andiko halafu analitafasiri kwa akili yake. Anasoma andiko halafu anachanganya na akili yake kulifafanua. Mwisho wa siku anajikuta anaonyesha kama neno la Mungu au maandiko matakatifu yanapingana. Mtu aliye na neno la Mungu ni yule anayejua kilichomo ndani ya maandiko matakatifu. Sasa wewe umesema serikali ina nguvu. Kama serikali ina nguvu, kwa nini imeshindwa kuzuia kifo cha hayati Magufuli, wakati mtu kama huyu Mbarikiwa Mwakipesile alipotabiri kwamba kuna mabaya yatatokea katika nchi yetu ya Tanzania na yakatokea? Kama serikali ina nguvu, kwa nini imeshindwa kuficha unabii ambao umetabiriwa juu ya mkataba wa bandari? Watu kabla wametabiri habari ya mkataba wa bandari na imetokea. Kama serikali ina nguvu, kama serikali ina akili, kama viongozi wa serikali ambao wewe unawaona wanatisha, wana nguvu, kwa nini hawakuweza kuficha mambo haya yakafanyika kwa hekima ambayo hakuna mtu ambaye angetambua? Lakini hawa ambao unawaita kwamba hawana nguvu, hili kanisa ambalo Yesu amesema kila aliyenigundua na kunielewa kama mimi ni nani, nimemjenga juu ya mwamba, halafu akasema hakuna milango ya kuzimu itakayomshinda. Kwa hiyo maneno unayoyazungumza unaangamiza hata wale uliopewa kuwafundisha kweli. Na ndio maana wachungaji walio wengi wako kifedha. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kusimama katika wajibu wao wa kusimamia kweli, wa kusimamia haki. Wameshindwa kusimama katika wajibu wao. Kwa sababu hiyo lazima utambue, unapotaja habari za Elia, unapotaja habari za Yohana Mbatizaji, usiyataje kwa kutaja kwa uelewa wa kimaandiko. Wataje hao watu kwa maana ya neno la Mungu walifanya nini. Kwa hiyo huyu Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa lake ndio ambao wanathibitisha uhalisia wa neno la Mungu, na hawa ni mbegu Ya haradai. Walioko nyuma ya hawa watu ni wengi mno. Kwa hiyo ninakuonya wewe mchungaji Samsoni, unayejiita mchungaji Samsoni, level yako sio ya kusema na watu kama hawa na kikosi kazi. Level yako ni level ambayo bado iko chini. Unatakiwa ukae kimya, kwa sababu neno la Mungu limesema sikuja kuleta amani duniani. Yesu hakusema hayo maneno bure. Katika Injili ya Luka sura ya 12 kile kifungu cha 49, Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani bali nimekuja kutupa moto. Hakuna namna ya kuchangamana na akili za dunia. Maneno ambayo ameyazungumza Mbarikiwa Mwakipesile ni maneno ambayo kama yangekuwa yanatoka katika vinywa vya viongozi wa nchi hii, nchi hii isingeendelea kuibiwa kwa kiwango hiki. Nchi hii isingeendelea kuwa maskini kwa kiwango hiki. Maneno anayoyazungumza ni maneno ambayo kila mwenye uelewa wa kweli anatamani yangetoka katika vinywa vya viongozi. Lakini pia lazima tambue, Daudi hakuweza kuongoza nchi pasipo akina Samueli. Kanuni ya uongozi ni Mungu, na Mungu ameachilia watu wake ili waziongoze serikali, waelekeze serikali zinatakiwa zifanye nini. Ndio maana serikali yoyote inatakiwa ifanye mambo kwa mujibu wa kweli, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa haki. Lakini inapoanza kufanya mambo inakuwa inakimbilia anguko. Na hiki wanachokifanya serikali, kukamata watu ambao wako wanaionya, wako wanaiongoza, wako wanaelekeza kwamba serikali inatakiwa ifanye hivi, tembee hivi, kuwakamata na kuwaweka ndani. Hili ndilo anguko la nchi. Kama hawaamini wangezuia kifo cha Magufuli, kwa maana kabla hajaondoka watumishi wa Mungu walitabiri. Sasa watumishi wale wale waliotabiri ambao wako Tanzania ndio ambao Mungu anazidi kuwatumia kwamba serikali lazima ibadilike, na jibu lake sio kuwakamata na kuwafunga. Kitendo cha kumfunga Mbarikiwa Mwakipesile, mioyo ya watu kama yeye walio wengi imefungwa. Kitakachosemwa, kitakachozungumzwa ni zaidi ya kile alichokuwa nakizungumza, kwa maana Mungu amesema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi ukastirika ukiwa unaangaziwa. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji ambaye ni nuru, lakini kuna mahali pa kuangaza na kuna mahali unaogopa kuangaza, hufai katika ufalme wa Mungu. Nuru ni nuru, giza ni giza, hakuna namna ya kuichanganya nuru na giza. Kwa hiyo serikali kama ina akili imwachie mchungaji Mwakipesile afanye kazi yake, lakini kuendelea kumshikilia na kumfunga, hii ndiyo maana ya kwamba serikali hii haitadumu madarakani. Serikali hii itaanguka, kwa sababu vita hiyo imeanza wakati wa hayati Magufuli. Na hayati Magufuli wakati alipokuwepo, manake yeye ndio angetendewa hayo na zaidi, kwa sababu alikemea uovu kama ambavyo mchungaji huyu Mbarikiwa alikemea uovu. Ukiangalia mchungaji Mbarikiwa alikemea habari za taratibu za kishetani za wapumbavu tu ambao walizikubali, za habari ya chanjo, habari za taratibu za korona, alizikemea kama hayati Magufuli alivyozikemea. Lakini cha ajabu sasa hivi wale wanaofanya kama alivyofanya Magufuli ndio wanaokamatwa na kuweka ndani. Maana yake nini? Kile ambacho kilikuwa kimeikandamiza nchi ndicho kinang'ang'ania kuikandamiza nchi baada ya hayati Magufuli alipotoka. Ndiyo maana vita ile ile aliyoiacha, wanaonyanyuka na kuipigania na kuanza kupambana nayo kwa staili ile ile ndio wanafunguliwa kesi mahakamani. Lakini hii ndiyo siri ya kuanguka kwa serikali hii. Kwa nini? Kwa sababu yeyote anayetetea uovu, yeyote anayepigania uovu utamalaki, utawale, yuko anapoteza matumaini na wananchi. Kwa mfano, vuguvugu hili ambalo Limeibua mawakili na watumishi wa Mungu, jinsi walivyojibiwa tayari hawa polisi walivyowajibu, wamepoteza imani kwa wananchi kwa sehemu kubwa. Kwa nini? Unaona, kwa mfano akina mawakili Mwabukusi walipokuwa mahakamani walitoa maelekezo ya kisheria juu ya watu waliokuwa wamekamatwa, lakini polisi wakashindwa kuheshimu maelekezo ya kisheria. Baadaye walipokwenda mahakamani, yale yale maelekezo ya kisheria ambayo walikuwa wanayatoa wakiwaelekeza polisi kwamba mnatakiwa mfanye hivi kwa mujibu wa huduma yenu, yakakubaliwa mahakamani. Maana yake nini? Ilionekana sasa polisi wanajichafua kwa kutetea uovu, na neno la Mungu linasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu ya mtu yoyote. Kwa mfumo huu na vitendo hivi ambavyo serikali inawatendea inagusa mpaka watumishi wa Mungu. Hili ndilo anguko, hili ndilo anguko la serikali hii. Ndugu Mtanzania, usiache usubscribe, usiache kushare na kucomment kwa ili upate video zingine zinazokuja zinazofafanua kile kinachoendelea katika nchi yetu na yale ambayo yanategemea kutokea, ili wewe mtu wa Mungu uwe na hadhari, ujue cha kufanya katika siku za usoni zilizoko mbele yetu. Mungu wa mbinguni akubariki kwa Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.